Hii shuka tunavaa leo, si hata mimi nimevaa shuka, lakini si mnajua mimi ni rais ama? So hii shuka tunavaa leo kwa sababu tuko kwa sherehe, lakini kesho tunaweka shuka chini, tunaenda kazini, ama namna gani? So kwa hiyo nyumba 5,000 mimi nahitaji vijana karibu 20,000 watakao kuja kufanya kazi ya affordable housing. Nyinyi mtakuja? Mko tayari kwa hiyo kazi? Si mimi niliwaambia kazi ni kazi? Kwani mlikuwa mnafikiri ilikuwa mchezo? Eh? Tulikubali kazi ni kazi, sio? So nyinyi mjipange. Tunahitaji vijana wale, na mimi siwezi kubali mtu ati anasema hapana, hii kazi ni ya wale, hii kazi mimi siwezi kufanya, ati kazi yako tu ni kuweka style namna hii, ati hapana, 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 hapana. Sisi wote tuende kazini, ama namna gani? Nimekubaliana pia na hao wabunge ya kwamba tutaweka mpango wa ICT hub pale ambapo tutapanga ajira kupitia mitandao, teknolojia na makompyuta, kwa sababu marafiki wetu wengi wametupatia nafasi ya ajira. Marafiki wetu wa Marekani, marafiki wetu wa Ujerumani, marafiki wetu wa kutoka UAE, marafiki wetu wa kutoka Canada wamesema wanahitaji karibu vijana milioni 1 watakaofanya kazi inaitwa digital jobs. Na ndio sababu tumesema tunatembeza mtandao kila mahali. We are working on fiber optic backbone to get to as many villages in Kenya as possible, ili vijana wetu wakiwemo vijana wa hapa, hata kama utaenda na shuka yako, uende na shuka yako ufanye kuza kazi hapo kwa kompyuta, ufanye kazi Marekani ukiwa hapa nyumbani, na tuweke pesa katika mfuko, tufukuze umaskini katika taifa letu la Kenya. Ama namna gani jameni? Nyinyi mnanielewa?